Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Haonga, mbunge wa Mbozi, kama ifuatavyo. Kwanza, serikali haijakiuka, nasema hivyo, kwa kutolipa nyongeza mishahara. Serikali lazima iwe na mipango, na mipango ile ya ndani ya serikali lazima imnufaishe mtumishi au yeyote ambaye anapata stahiki hiyo. Na nia ya serikali kwa watumishi ni njema bado, ya kuhakikisha kwamba wanapata mishahara, wanapata stahiki zao, wanalipwa madeni yanayozalishwa kutokana na Watanzania wote na wafanyakazi. Mnajua kwamba nchi hii tulikuwa na idadi kubwa ya wafanyakazi na wengine hawakuwa wafanyakazi kwa mujibu wa orodha, na wote walikuwa wanalipwa mishahara na posho mbalimbali. Kwa ili kutambua nani anastahili kupata mshahara kiasi gani na kwa wakati gani, serikali ilianza na mazoezi makubwa mawili. Moja, tulianza kwanza kuwatambua watumishi halali na hewa. Baada ya kuwa tumekamilisha zoezi hili, baadaye tulikuja kutambua watumishi wenye vyeti stahiki vya kufanya kazi hiyo kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma. Baada ya kuwa mazoezi yote yamekamilika, huku pia tukiendelea kulipa na madeni ya watumishi ambao tumewatambua, lakini pia tumeendelea, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameunda bodi ya mishahara, tume ya mishahara na motisha. Baada ya kuwa tumemaliza kutambua watumishi stahiki, sasa tume ile inafanya mapitio sasa ya kada zote za utumishi wa umma na viwango vya mishahara yao ili kutambua stahiki ya mshahara huo na kada hiyo, baada ya kugundua kwamba ziko tofauti kubwa. Kwa hiyo nia ya Mheshimiwa Rais kuunda ile tume ni kufanya tathmini mzuri ya kutambua weledi wa kazi, lakini pia itahusisha na uwajibikaji mahali pa kazi, lakini pia na tija inayopatikana mahali pa kazi ili alipwe mshahara unaostahili. Kwa jambo hili inawezekana limechukua muda katika inawezekana Mheshimiwa mbunge ukasema kwamba serikali haijatimiza jukumu lake, lakini nataka niwahakikishie kwamba taratibu hizi tunalenga kuhakikisha kwamba kila mtumishi anapata mshahara kulingana na weledi wa kazi yake au daraja lake, ili kuondoa tofauti ambazo zipo za kiwango cha mishahara ambazo zinapatikana kwenye maeneo haya, watu wakiwa wana weledi wa aina moja. Kwa hiyo tutakapokamilisha kazi hii, na kwa bahati nzuri ile tume ishawasilisha taarifa tayari serikalini, na serikali kupitia ofisi ya Rais utumishi wa umma inaendelea kuipitia. Wakati wowote inaweza kutoka taarifa za matokeo ya ile tume. Kwa hiyo niwahakikishie watumishi wote nchini, kwanza muendelee kuwa watulivu, lakini mbili, muendelee kuiamini serikali yetu, lakini tatu, serikali inayo nia njema ya dhati kabisa kuhakikisha kwamba watumishi wote wanatendewa haki yao stahiki. Na kwa bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais wetu amekutana na viongozi wa vyama vya wafanyakazi, ameeleza vizuri haya na viongozi wamepata nafasi ya kueleza changamoto zilizo kwenye sekta ya kazi, na serikali tumechukua za changamoto zote tunazifanyia kazi, na kwa bahati nzuri mjadala wetu na vyama vya wafanyakazi unaendelea vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ambaye pia umewazungumzia wafanyakazi, uendelee kuwa na wafanyakazi ili aweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo wakati wote kazi itakapokamilika tutatoa taarifa kwa wafanyakazi. Asante sana.